Kusonga mbele na taarifa hii ya habari, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeanza kutekeleza mradi mkubwa wa kuboresha makazi kupitia programu ya urasimishaji wa makazi inayofanywa kwa majaribio. Mratibu wa mradi wa kuboresha makazi wa mkoa wa Mbeya, Enoki Kiando, amesema utekelezaji wa mradi huo utakuwa wa miezi 6 ambao unakwenda na utoaji wa hati miliki za viwanja kwa gharama nafuu na kuondoa ujenzi holela wa makazi katika mji wa Mbalizi. Mwandishi wetu Hosea Cheyo ana taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Mradi wa kuboresha makazi unaotekelezwa kwa majaribio kwa mikoa mitatu hapa nchini, mikoa ya Tabora, Morogoro na Mbeya. Mkoani Mbeya unatekelezwa katika mji mdogo wa Mbalizi ambao makazi yake yamejengwa holela.
Faida ya programu hii ya urasimishaji kwanza ni kuwa na uhakika wa miliki. Sasa wananchi hawa watatambuliwa kama wananchi wengine waliokaa kwenye maeneo yaliyopangwa mengine, wote watakuwa na haki sawa. Lakini vile vile tunaenda kuwa na mpango ambao sasa utagaidi utakuwa unatoa mwongozo wa uendelezaji katika haya maeneo. Lakini vile vile wananchi kupitia huu mpango, wananchi wanaenda kushiriki kikamilifu sasa katika kujenga uchumi wa nchi yao, kwamba sasa wataweza kulipa kodi kama sasa hivi tunavyosisitiziwa kwamba ni swala la mapato, kwamba sasa hivi wananchi hawa na wenyewe wataanza kulipa kodi ya pango, tofauti na zamani ambapo huku serikali ilikuwa haipati hata senti 5 kwa ajili ya kodi la pango.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika ndiye aliyezindua mradi huu ambao umeanza na elimu kwa wananchi kuzunguka mji wa Mbalizi.
Ardhi sasa hivi ina thamani, na ndio maana mradi huu wa urasimishaji unaletwa katika eneo la Mbalizi.
Sijajua kwamba huu mpango mji utakuwa mpango mji gani kama hatutaweza kubomoa nyumba za watu. Nilikuwa nafikiri kwamba ungetuweka vizuri.
Na nyumba itakapo sehemu ambazo tunatakiwa itatulazimisha tubomoe nyumba ni maeneo, mfano maeneo ya huduma, maeneo ya barabara, tunahitaji maeneo ya masoko. Kama wananchi watasema kwamba tunahitaji eneo letu la soko liko hapa, basi tutabomoa.
Mji wa Mbalizi Baadhi ya wananchi wa vitongoji na mitaa ya mji wa Mbalizi wanasema huenda mradi huu ukawa suluhisho katika uchumi wao baada ya kupatiwa hati miliki za viwanja vyao.
Huu mpango mimi nimeupokea kwa furaha sana. Kwa nini? Kwanza wametangulia kutuelimisha, tumeishaelewa maana yake ni nini. Na kwa maisha tunaishi sasa, kwa mfano ukiangalia hata hizi nyumba hizi hapa, unapokuwa na mgonjwa kule nyuma, kumleta maeneo haya apande gari ni kazi sana.
Mtu anapokuwa na hati yake ya miliki atakuwa na uhakika na eneo lake, lakini pia na nafuu yake ya namna ya kumilikisha ni fedha ni kidogo kuliko ambavyo watu walikuwa wanamilikisha kwa fedha kubwa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi Inoseche wa TBC.